Maandalizi ambayo tumeyafanya na afya ambayo tutajaliwa kuwa nayo kesho itatupatia matokeo mazuri, kwa maana kwamba pointi tatu tuweza kwenda malengo yetu ya kwanza.
Dodoma Jiji nao lengo lao la kwanza ni pointi 3. Upande wa wachezaji wanasema wanakwenda kuzitafuta. Maswali
Kibacha, mpo nafasi ya 4 kwenye msimamo, mmeshinda michezo miwili, mmetoka sare mchezo mmoja, lakini pia mmepoteza mchezo mmoja. So far mmeanza vizuri namna ambavyo mmemaliza ligi msimu uliopita. Pengine hii morali ya upambanaji ambayo mko nayo ya kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri, kwanza mnaitoa wapi nyinyi kama wachezaji, lakini kesho tutegemee nini kitu cha tofauti ambacho kinaweza kikaiwezesha Dodoma Jiji kupata matokeo mbele ya Mtibwa Sugar ambayo yenyewe inahitaji zaidi ushindi wa kesho, tofauti na michezo mingine, kurudisha ile amani ambayo wameikosa kwa hivi sasa?
Kwanza ligi ndio mechi ya nne, kwa hiyo yale malengo kama timu bado hayajatimia, kwa maana kwamba sisi lengo letu msimu huu ni kufanya vizuri, na ili tufanye vizuri inabidi tupate matokeo mazuri kwa kila mchezo. Kwa hiyo safari yetu bado ndio imeanza, mechi ya nne, naamini kabisa bado mechi nyingi sana hatujacheza. Kwa hiyo kesho sisi kama wachezaji ni kuendeleza lile jukumu letu ambalo tumeaminiwa na tukapewa la kuweza kupambania pointi tatu ili tuwekee malengo timu ambayo imejiwekea.
Moja la mwisho, swali. Swali moja la mwisho. Hakuna. Captain, tukushukuru, tuwatakie pia mchezo mwema. Naam, basi hiyo ilikuwa ni mkutano wetu wa mchezo namba 34 ambao unakutanisha Mtibwa dhidi ya timu ya Dodoma Jiji, mchezo ambao unachezwa hapo kesho. Baada ya kumaliza hilo la mchezo huo, twende tukatazame mchezo mwingine ambao utachezwa kesho, ukiwahusisha Young Africans ambao tayari kocha wake amekwisha fika hapa, na wao ni mchezo namba 31, na wakiwa wanacheza dhidi ya Azam FC. Kocha msaidizi Kaze Cedric yuko hapa naye pia kiufundi atatuambia wanaelekea namna gani kwenye mchezo huo hapo kesho dhidi ya Azam, mchezo namba 31 wa ligi kuu ya NBC. Coach, karibu. Mbele yako ni wanahabari ambao wanatamani kufahamu kiufundi maandalizi yanakwenda vipi kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam.
Asante sana. Maandalizi yanaenda vizuri. Tunajua umuhimu wa mechi, tunajua umuhimu wa pointi za kesho. Tunacheza na timu nzuri ya Azam. Imeonyesha kiwango kizuri kwenye mechi za Confederation. Tunajua kama itakuwa mechi yenye ina diversity mingi kutokeana na pointi tunazo, kutokeana na pointi wanazo, lakini tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha kama tunatumia vizuri uwanja wa nyumbani na tunatumia vizuri fasi ya kesho kwa kusema tupate pointi tatu na tuangalie kwenye mechi za kufuata.
Coach Kaze anasema kwamba malengo yao yanakwenda sawasawa kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa kesho kiufundi pamoja na mambo mengine. Kama kuna maswali kwa kocha.
Pengine kocha, kiufundi kupata matokeo ya kushinda mfululizo inawarahisishia kiasi gani kuweza kufikisha ujumbe wa kiufundi kwa wachezaji?
Ni kweli kama una matokeo mazuri inakuwa rahisi kufikisha ujumbe juu watu wote wanapokea kwa moyo, watu wote wanapokea ile confidence yenye imeshakuwa kwenye timu, kwenye wachezaji, kwenye mashabiki. Lakini hiyo haimaanishi kama inakupa urahisi wa kuingia kwenye mchezo wowote, hasa wa kesho, wenye tunajua kama utakuwa mchezo mgumu sana na Lakini hiyo yote tunajua kama ligi ina ushindani mkubwa, na hiyo yote tunapaswa kuheshimu timu yote tunaenda kucheza nayo. Lakini na sisi tuko Young Africans, tuko timu kubwa na tunapaswa kuonesha uwanjani kama tuko timu imara.
Irene.
Nakumbuka msimu uliopita Azam waliwafunga katika dimba la Mkapa goli la Elvis Peter. Mmejipangaje katika hii kwamba Azam anakuja na upinzani mkubwa, na kwa nukuu ya msemaji wenu Haji Manara alisema hii ndio dabi sasa ya Dar es Salaam.
Ni kweli wametufunga mechi ya marudiano, lakini na sisi tumewafunga mechi ya mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo sisi tumebadilika sana, wao wamebadilika sana pia. Sasa itakuwa ni kama mchezo mwenyewe, picha yao ndio itakuonyesha picha ya upinzani kwenye ligi jinsi utakuwa. Juu tungekuwa tungali na wachezaji wale wale wala yao wangali na wachezaji wale, kutabiri mechi ya kesho ingekuwa rahisi, lakini kutabiri mechi ya kesho haiko rahisi juu vikosi vyote vimebadilika, naweza sema kati 80%. Sasa kwa hiyo kutabiri mchezo wa kesho ni mgumu, lakini sisi kama Young Africans tunaijua hilo, na kwa malengo ya klabu kila mechi tunataka tupate pointi 3, lakini tunaenda uwanjani tunajua adversity ya kesho itakuwa ya hali ya juu.
Mwalimu, kuelekea mchezo wa kesho, labda kuna wachezaji ambao watakosekana kuelekea katika mchezo wa Azam.
Hatuna wachezaji wenye majeruhi kuliko wenye walikuwa kwenye mechi tumemaliza na KMC kule Songea. Ni Dickson Ambundo mwenye angali na tatizo ya mkono na Balama Mapinduzi mwenye ana majeruhi ya muda mrefu, lakini wengine wote wako vizuri. Tunaweza tukaongeza Yasin Mustafa mwenye amekuwa kwenye majeruhi ya muda mrefu, amerudi kwenye kikosini, amejumuika kwenye mechi ya kirafiki tumecheza dakika 45. Utimamu wa mwili wake haujakuwa vizuri, lakini ni mtu mwenyewe tunaweza anaweza kaingia kwenye chaguo ya wachezaji wote wenye timu.
Huenda mkamkosa Yannick Bangala kutokana na kumbukumbu za njano, na ni mchezaji ambaye toka ajiunge na Azam amekuwa akicheza hasa hasa kipindi cha kwanza ama first 11 huwa yupo. Hili mmejipangaje?
Nikizani sisi tumejipanga kwa kila mahali, na ndio maana tuna wachezaji wengi. Kila mechi kuna wachezaji wawili wa kigeni wanapaswa kubaki nje, na tena unakutana ni wachezaji wenye wana kipaji na wanaweza wakaingia kwenye first 11 kila timu wakihama timu. Sasa kwa hiyo haijakuwa tatizo kubwa, lakini sisi tunaenda kuangalia vizuri juu kwenye record za kwetu hajaeneza kadi tatu za njano.
Tumeona Yanga imefanya vizuri katika mechi tatu mfululizo. Je, tunaweza tukaona matarajio katika mabadiliko ya kikosi au tutaendelea kuona kikosi kile kile ambacho kilifanya vizuri katika mechi tatu zilizopita?
Kusema kama kutakuwa mabadiliko, hiyo itatokeana na hali ya wachezaji mpaka mazoezi ya mwisho ya leo. Lakini kuna mahitaji tofauti kwenye mechi tofauti. Kama mechi ya Songea unaenda kucheza kwa uwanja wenyewe, sio mbaya sana, lakini ni uwanja uko tofauti na uwanja wa Taifa. Even size ya pitch iko tofauti na size ya Mkapa. Sasa kwa hiyo panaweza pakakuwa mabadiliko, wala wachezaji wakabaki vile vile, lakini mfumo ukabadilika, wala approach ya mechi yenyewe.
Maswali mawili ya mwisho. Jioni.
Kochi, timu inaonekana Inatengeneza nafasi kwenye michezo ambayo tumeona imecheza, inatengeneza nafasi lakini haiscore magoli mengi kama ambavyo wanatengeneza nafasi. Mmefanya vipi katika hizi siku kadhaa ambazo mlikuwa mazoezini ili kuhakikisha labda inatengeneza nafasi nyingi na inafunga magoli mengi?
Tumepata muda wa kutosha tokea mechi ya Songea mpaka leo tarehe 30. Mechi ya Songea ilikuwa tarehe, kama sijidanganyi, tarehe 19. Tumepata siku kadhaa za kufanya mazoezi, za kutumika kwa vitu vingi vyenye tunaona kama havijakaa sawa. Sio kufunga tu. Kuna vitu vingi. Tuko kwenye mechi ya tatu. Tuko kwenye mechi ya tatu, hatuwezi tukategemea kama tuko 100% vizuri. Hapana. Kuna mapungufu fulani fulani tunaenda tunafanyia kazi kila siku kukicha, lakini tunaamini kama katika suala la kufunga magoli majibu sahihi iko na kuya. Kitu kikubwa kwanza ni kucreate zile chances, lakini vitu vingine vya kufunga magoli hiyo ni kama kumalizia. Inataka confidence, inataka maybe tupate namba kubwa kwenye box, watu waongezeke, juu chances za kuscore ziongezeke, watu wajitoe ile naweza sema selfishness mbele ya goli, bila akikuwa akiona mwenzake anashimama vizuri, acheze na mwenzake, yeye amalizie tu vitu tudogo tudogo, lakini tumepata muda wa kutosha na tunaamini kama kila kukicha tunaenda tunaimarika zaidi.
Moja la mwisho.
Kocha Yoni ameuliza kuhusiana na swala kwamba mnatengeneza nafasi nyingi lakini nafasi ambazo zinapatikana mabao ni chache. Kuna wengine wanaamini kukosekana pia kwa mshambuliaji kama Heritier Ebeneza Makambo ambaye anakosa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza, pengine akicheza pacha pamoja na Mayele mkatengeneza nafasi nyingi na mkapata mabao. Nini kinachopelekea Heritier Ebeneza Makambo anaanzia nje licha ya kwamba mashabiki pia wanaona kama wana imani naye na wanamhitaji pia acheze ama aanze kwenye kikosi?
Naweza sema kama tuna wachezaji 28, tuna wachezaji 28 na tunaanza na wachezaji 11 tu. Hatuwezi tukaongelea mchezaji mmoja njo anasababisha tusipati magoli. Hapana, kuna wachezaji wengi wenye wako nje, kuna wakina Ninja, kuna wakina Saido, kuna wakina Kiseke, Boxer, wachezaji wengi. Kwa hiyo mfumo wenyewe sisi tunatumia tunaona ni mfumo sahihi kwa wachezaji wenye tunao. Na sasa kwa hiyo na nitamalizia, sio namba ya washambuliaji wenye unatia uwanjani ndio itatuma unafunga goli nyingi. Hapana, ni njia zenye unatengeneza kwa kusema ufike kule kwenye box ndio zitatuma unafunga magoli mengi. Mimi najua hapa timu iliwahi kumaliza mechi inawachezesha washambuliaji wanne kwenye mechi. Mechi imeisha, washambuliaji wanne wote wako ndani, lakini haikufunga goli. Sasa sio namba ya watu wenye utatia kule mbele inatuma unafunga goli, lakini mpira jinsi utafika kule mbele, mu conditions vipi, space ziko aje, ndio itatuma magoli yanaingia. Asante sana.
Shukran. Huo ni mchezo namba 31 wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC ambao nao utachezwa hapo kesho. Lakini kabla ya hapo pia tumewasikiliza makocha pamoja na makapteni katika mchezo namba 34 wa Mtibwa Sugar dhidi ya Dodoma Jiji. Basi na